Maisha ya ndoa venye nilirudi, nilienda nikapata katoto haka kengine kapili.
Ni nini ilikuwa imekutoa mwanzo?
Mwanzo ni vita. Vita ilikuwa kali sana. Sasa mimi nikafikiria ati mtu amebadilika. Sasa hakuwa ananiletea kitu. Kiberiti tu ndiyo alikuwa analeta kwa nyumba.
Tuseme akipata chakula nyumbani ni shinda.
Akipata chakula anaanza kumwaga, anaikonjolea, akikuja amelewa, amejikupulia. Sasa hiyo yote hata mtu anaona tu, unafikiria tu hata kujiua. Akaogopa kidogo. Tukakaa hata kama miezi 3. Venye tulikaa miezi 3. Sasa ndio ilikuja vita ile sijawahi ona. Anakuja analewa, anakojolea chakula. Yenye nimepikia watoto, watoto wananiuliza nini hii mama? Kwani ulipika chakula na maji mingi aje? Mimi nachukua chakula na ficha. Na niko sawa na sina vita.
Uko sawa.
Leo sina vita. Akachukua karatasi yenye ilikuwa watoto wafungue shule. Venye alichukua karatasi akaniambia kuja hapa unisomee wanataka nini na nini.
Oh.
Nikamsomea. Nikamsomea mara ya kwanza. Unaona ni mlevi tu. Venye nilimsomea huyu mwanaume akaniambia kubafu wewe. Nikamuuliza kwani wewe hujui kusoma? Ema. Wakasema sasa hapa ni kifo. Wasi hata wao wakafikiria sasa wamshike wote. Chifu akakuja. Venye alikuja sasa hiyo mambo ndio iliendelea Vizuri.
Vizuri.
Mimi nikasindikishwa mpaka wakaona nimeenda kabisa. Na walikuwa walinipeleka hiyo suru nini hosi usiku. Sasa mimi sikuenda mbali, nikaenda kwa kazini yako.
Welcome to today's episode of Bare Talk, you know it is always about to tell to inspire. So our story for today, you see, mu husema kila siku kama una haja na mtu usimtafutie makosa. We listen to a story of heartbreak, a story of violence, and it's really heartbreaking to hear some of these things, and sita preempt. Wacha tusikie how things transpired kwa life ya huu madam. Karibu sana. Habari ya leo?
Mzuri sana.
Uko salama?
Eh.
Pia mimi niko salama. Naitwa Mercy. Huwa naweza kuketi chini na watu nisikize stori yao, maana watu wanapitia hali tofauti tofauti. Na kupitia kwa stori yako inaweza ikafunza mtu, maana pia we najua imekufunza. Juu kwa kila kitu unapitia magumu, mepesi, inakufunza tu kwa njia yoyote. Kwa hivyo kabla tuendelee, ningeomba utuambie unaitwa nani?
Mi naitwa Lydia Wanjiru Mburu.
Wanjiru Mburu. Okay. Sasa Wanjiru, maisha imekuaje?
Maisha imekuwa.
Umezaliwa wapi? Maisha tupeleke tu through tuelewe maisha yamekuaje na inaanzia wapi?
Mimi nimezaliwa saidi ya Thika. Hapo saidi ya Del Monte. Na maisha ya tangu nizaliwe nimekuwa na ugumu mwingi.
So tukiendelea, ningeomba sasa utuambie imekuaje kulelewa, ikifikia mahali unafika kwa ndoa, tupeleke through tuelewe ilikuwaje.
Maisha yangu ilianza wakati nilizaliwa. Nikalelewa na baba yangu na mama yangu. Nikafikisha miaka 8. Baba yangu akaaga.
Ulikuwa ndio ulikuwa first born?
Mimi niko second born. Sasa venye baba yangu aliaga, mama yangu hakuwa na kazi, alistruggle, akaanza kufukuzwa na wao mabrother zao, mabrother za baba yangu. Akang'ang'ana, akang'ang'ana mpaka wakaachana na yeye. Sasa venye waliachana na yeye, sasa sisi tukachukua hiyo jukumu. Sisi ndio tulikuwa tunaenda kutafuta kibarua na sister yangu tukiwa wawili. Kuzaliwa tulikuwa wanne. Mimi wasichana wawili na vijana wawili wawili. Sasa tuko wanne. Sasa kuanzia hapo sisi ndio tulichukua majukumu ya mama yetu. Tukaanza maisha hapo.
Hata kusoma hatukusoma. Mi nilifika klasi ya 6.
Uwe, okay.
Sasa maisha Nikaanza kuajiriwa kwa nyumba, kwa boma za watu.
Ukaachia hapo class 6.
Tukalea watoto wakafika. Sasa mimi nikafika mahali nikapata mzee. Nikapata kijana wa kwanza.
Ngoja, unapata mzee ukiwa na miaka ngapi?
Nilipata mzee nikiwa na 20 years.
Okay. Ngoja kwanza. Si shule uliachia class 6? Sasa uliendelea kufanya nini kabla ufike mahali unafika kwa ndoa?
Mimi nilienda Nairobi kutafuta kazi.
Okay.
Nilianzia Nairobi Umoja 1. Nikakuja pahali kunaitwa hapo, nikatoka, alafu tukakuja pahali kunaitwa Saika Morem. Nikaajiriwa, nilikuwa kazi ya nyumba kulea watoto. Sasa mimi nikalea watoto, nikatoka hapo nikachoka, nikatoka hapo nikakuja hapa Thika, pahali kunaitwa UTI. Tena nikalea. Kutoka hapo sasa penye tu nilikaa kwa nyumba, kwa hiyo mboma, huyu mtu tulikuwa na yeye hapo alikuwa anafanya kazi tu ya caretaker. Venye sasa tulikuwa tunaendelea hivyo na maisha. Mimi nikaona alikuwa ananiongelea tu, ananiambia, ananisongea tu.
Uchokozi ile ya mwanaume.
Sasa mimi kwa unajua tu binadamu ni binadamu. Sasa mimi nikaingia tu box.
Umeonyeshwa mapenzi.
Sasa mimi nikafuata, nikaomba ruhusa ya kwenda nyumbani. Sasa huyu mjamaa akanifuata. Sasa venye alinifuata mimi nikaoleka. Venye tu nilioleka, unajua tu tulikuwa wachanga. Sasa mimi nikaenda nikapata ujauzito. Sasa nikakaa nikavumilia kwa boma. Huyu mtu alikuwa sawa tu, alikuwa mzuri wakati wa kwanza. Maisha ikaanza hapo sasa, nikapata mtoto wa kwanza, tukakosana, nikarudi nyumbani. Sikumzalia huko, nikamzalia kwetu. Nikaita baba yangu. Sasa huyo mkubwa sasa nikamlelea nyumbani tena, mzee akanikujia tena, nikarudi. Nilikaa sana bila kurudi. Juu huyu alikuwa na miaka 11. Nikioleka huko sasa, nikirudi huko. Sasa huyu mwingine ni mwenye nimezalilia wameachana na miaka 13. Sasa wameachana na miaka 11. Huyu ako na 13, ule ako na 25. Na mwingine wa sasa wa nyuma ako na miaka 6, 7.
Ngoja kwanza, vile uliolewa, bwana alikuwa anafanya kazi, wewe unafanya kazi ama ilikuwaje?
Bwana yangu alikuwa anaenda kazi za vibarua ya mjengo, akiwa mtu wa mikono. Na kwenda kwa shamba kupalilia huko, na ile kazi inaonekana tu ya mikono, si kazi mzuri.
Na wewe umekaa tu unangoja.
Mimi nilikuwa naenda vibarua vibarua kufulia watu nguo, kuenda kulipalilia hata mimi. Na nikipata kazi ya kubeba bolea nilikuwa nabeba na kulimia watu kwa shamba.
Sasa tupeleke maisha ya ndoa sasa yalikuwa aje?
Maisha ya ndoa haikuwa mzuri. Mi niling'ang'ana juu unajua mtu akikaa hawezi kaa peke yake. Sasa maisha ya ndoa venye nilirudi, nilienda nikapata katoto haka kengine kapili.
Ni nini ilikuwa imekutoa mwanzo?
Mwanzo ni vita. Vita ilikuwa kali sana. Sasa mi nikafikiria ati mtu amebadilika. Sasa venye nilirudi, nikapata ujauzito, nikazaa huyo mtoto, nikalea na magumu mengi sana. Sasa nilikuwa nachapwa, mimi narudi kwa nyumba, huyo mzee ananifungia siku 3, alafu ninakaa sina pesa ya kwenda kwetu, sina kitu ya ati naweza enda kujitafutia kanyumba na hapo. Sasa mimi nilikuwa nakaa tu navumilia, nasema ati atabadilika. Haya, nilikuwa naita wazazi, tunaongea, hiyo inaisha. Sasa mimi nakaa nakaa nakaa, alafu venye ninakaa maisha inaenda inakuwa ngumu kabisa.
Mimi sasa nikaendelea nikajipata niko na mtoto mwingine sasa watatu.
Kwa hiyo kuvumilia tu unapata sasa unaongeza watoto.
Kijana. Nikaongeza watatu. Sasa nikaona sasa heri sasa hata nikufe. Hata kuna siku nilichukuaga ndawa nikiwa na hiyo mimba ya tatu. Nilikuwa nikunywe ndawa ile ya panya. Venye tu niliona nikafikiria watoto wengine, na nikaweka kwa kikombe nikunywe. Venye nilijaribu nilienda kukunywa, panya ikakuja ikapitia, paka ikakuja ikapitia kwa miguu yangu, nikashindwa ni nini hiyo, kikombe nikaangusa chini.
Venye mtu sikia kitu imemkanyanga.
Ikaanguka chini, sasa sikukunywa. Sasa Mungu akaniongelezea akaniambia hujamaliza kazi. Mimi nikaendelea na maisha mpaka nikapata hako katoto sasa. Sasa venye nilipata huyo watatu ndio masida iliingia. Nilianza kuchapwa sasa mtoto akiwa na miezi 3. Tulikuwa tunakaa kwa plot. Venye tulikaa kwa plot, watu alikuwa ananifungia kwa nyumba. Siku moja akawasa nini? Akawasa hiyo gas ituchome. Sasa mimi nikaona nipige nduru, nikapiga nduru hawakuniitika. Mimi nikaambia Mungu usikubali nichomwe. Usijaribu kukubali mimi nichomwe. Sasa mimi sijui nini ilimshika, akachukua hiyo gasi akaeka nje. Ilikuwa saa 7 ya usiku. Watu hawakutoka.
Alikuwa anakunywa?
Aya, alikuwa anakunywa sana. Alikuwa anakunywa, anachukua, tunatafuta pesa tukieka tu, asikifika kama 8,000 anachukua anaenda anakunywa zote, ananunulia watu na huko pombe. Sasa alafu akinichapa alikuwa ananiambia ati niko na ndoa ya nje.
Na akikuchapa anakuambia tu ni mambo ya ndoa?
Ananiambia ati niko na vijana wananisaidia juu hata unga hakuwa ananunua. Hakuwa ananiletea kitu. Kiberiti tu ndiyo alikuwa analeta kwa nyumba.
Tuseme akipata chakula nyumbani ni shinda.
Akipata sasa, akipata chakula anaanza kumwaga, anaikonjolea, akikuja amelewa amejikupulia. Sasa hiyo yote hata mtu anaona tu, unafikiria tu hata kujiua. Kakuja akanichapa na nyaunyu. Mimi nikakimbilia kwa mzee wa kijiji. Penye tu mzee wa kijiji aliniona, tukaenda na yeye. Huyo mzee akamwambia sasa imefika mwisho, huyu mama usimchape tena. Akasema hata wai nichapa tena. Mimi nikaendelea kukaa. Nikakaa, nikakaa. Sasa nikasema kibarua sitaenda, wacha nikae njaa. Mimi nikaogopa kuchapwa. Sasa kukaa nikaona sasa huyu mtu ni kama amebadilika. Sasa mimi nikamwambia siwache tu niende kibarua. Juu mtoto ameenda shule na mimi ninakaa kwa nyumba hivyo bure. Na samba yangu si kubwa. Sasa akanikubalia. Nikaenda. Venye tu nilienda enda akaona sasa nyumba maisha imeanza kubadilika kwa nyumba. Juu nimeanza kununua kikombe, nimeanza kununua kijiko, nimeanza kuleta hii, nimeanza kuleta hii. Sasa akaona maisha imeanza kubadilika.
Kubadilika.
Tena akaanza kusema niko na wanaume nje.
Ai, na si anaona ukienda kazi.
Sasa akaona mimi ni kama nimetafuta urafiki na nje. Ndio ninapata pesa ya kujisaidia. Sasa nikaona tu niendelee tu, nikafikiria hata nichapa. Sasa nikaenda nikapata mimba ingine ya tatu. Nikalea, nikazaa. Pahali nilizaa sasa. Maisha ikaanza ikakuwa ngumu. Mtoto akafikisha miaka 3. Nikaona sasa huyu maisha imekuwa ngumu kabisa. Nikaona sasa hakuna sasa haja ya kukaa kwa nyumba tena. Mimi nikamwambia sasa sisi tutakufia hapa. Juu unakosa kazi unakuja unakaa hapa. Na mimi naweza pata kazi na unaniambia nikae kwa nyumba. Sasa mimi nikamwambia nitaenda kibarua. Sasa unifanyie kinyi utanifanyia sasa. Mimi nikaenda kibarua. Tukaenda tukakaa tukakaa. Mtoto si anakuwa tu. Mimi nampeleka daycare. Saa ingine na ikiwa ni manguo naenda nafua nikiwa na yeye, namlalisha hapo. Haya, narudi haraka, ninafanya kazi yangu ya nyumbani. Sasa nikaona sasa amekuwa sawa. Nikaenda nikaeka kasoko mahali. Venye nilieka kasoko mahali.
Kale kamboga.
Kabanda. Sasa kabanda alipata mwanaume hapo akinunua. Alisema ni wangu.
Alisema ni wangu.
Na kwani kwa kibanda nani, si ati wanawake pekee unauzia?
Akachukua kibanda yote akabomoa, akatupa vitu na huko watu walikuwa wananiokotea. Sasa nikaona sasa nitafanya nini?
Hata ameharibu stock.
Ameharibu na hakuwa amenipatia. Ni ile tu nilikuwa nagawa 50. Nikipatiwa 300 nagawa 50. Sasa ninaeka mpaka ikafika 1000. 1000 nikaanza na hiyo kazi. Sasa unaona sasa amebomoa akapanda. Nikafikiria sasa nitafanya aje? Si nikaita Mungu wangu. Nikamuita. Mungu akanibariki tena na kazi ingine sasa ya kufua nguo tena. Nikaendelea na kufua nguo. Nikaendelea na kufua nguo. Si mtoto anakuwa mkubwa. Mtoto akafikisha miaka 4. Nikampeleka PP1. Sasa venye nilimpeleka sasa huyu mtu hakuwahi kununua chakula sasa, akaacha kununua chakula. Mimi nikaendelea sasa na hizi vibarua za nguo, kubeba bolea kwa watu na kunini na kufulia watu nguo. Sasa mimi nikaendelea hivyo. Nikaona sasa wacha tu nisimame juu boma msiposikana mama ndiye anaumia, anaumianga.
Anaumia.
Sasa mimi nikalea watoto wangu, si ni watatu? Nikaendelea na kuwalea. Sasa mtoto huyu wa mwisho akafikisha tu akaenda PP2. Venye alienda PP2, mtu hata pesa ya shule analipi.
Kai.
Hata nikiitishwa pesa ya tuition ya ule mkubwa hataki kupeana. Mi nikaona sasa hii maisha imekuwa gumu sana. Nikapigia mama yangu. Mama yangu alikuwa ananiruhusia 1000 kwa mwezi. Sasa mama yangu na yeye bali alikuwa anafanya kazi ikaisha. Mi sasa nikakaa hivyo sasa.
Kwa hiyo uko peke yako sasa.
Sasa nikaanza kwenda kwa watu nikiwaambia sina kitu ya kupea watu watoto chakula. Nikienda pahali nalima, napewa kazi ya kupalilia na ninapewa chakula huko. Nakula lunch alafu napewa chakula ya kwenda kupika. Mandizi napewa mandizi, napewa mahindi na maharagwe. Naenda napikia watoto. Sasa mtoto venye alienda alifika wa standard 1. Sasa furugu ikaingia kabisa. Nikaona sasa hapa nitakufa. Wakafunga shule. Sasa si wanaenda tu, anaenda class 2. Sasa hiyo ya class 2, sasa hiyo ndio ilizidi. Akaniambia hata kulipa nini, hata kulipa nyumba ataweza, turudi nyumba, tulipe nyumbani, turudi nyumbani.
Nyumbani.
Venye nilirudi nyumbani ndio sasa moto iliwaka. Wakachukuana na kijana mwingine wakaanza sasa kukunywa pombe. Wakakunywa pombe, anakuja saa 9 amejipupulia. Anakuja anapata nimepika chakula. Anaingia jikoni kwanza anaanza kufurugana na masufuria huko akiponda ponda na mawe. Sasa mi nikaona mimi huyu mtu si ataniua tu nikivumilia watoto. Nikaona hakuna haja. Mimi nikaenda kwa wazazi wake. Venye nilienda kwa wazazi wake akaitwa akaongelesewa. Venye waliongea akaambiwa usifanye hiyo kitu tena. Venye sasa kwa bahati mbaya mama yake akakufa hiyo mwezi wa 8.
Ui.
Venye alikufa sasa maisha ikagua gumu. Juu nilikuwa nakimbilia kwa madhi.
Ngumu zaidi.
Ndio nisaidie, ndio nisaidie.
Akusaidie.
Saa ingine ananipea chakula, saa ingine anamuongelezea. Sasa sikuwa na mtu sasa wa kuongea venye alikufa. Yeye alinipata kwenye nilikuwa nafanya kibarua, akaniambia tutaonana. Mimi nikaenda nyumbani tu nimetetemeka. Yeye akaenda kwa ploti, akaenda akakunywa pombe yake. Venye alikunywa hiyo pombe yake ndio nilikuja nikapata madhe amefika huko kwa nyumba. Huyu madhe mdogo, kuna madhe mdogo mwiru wa mama yake. Sasa huyu madhe akamwambia utachapa huyu mtoto wangu. Mtoto si mama madhe akanificha. Akamwambia kuanzia leo utamchapa tena. Nitaenda mpaka kwa chief. Akaogopa kidogo. Tukakaa hata kama miezi 3. Venye tulikaa miezi 3. Sasa ndio ilikuja vita ile sijawahi ona. Anakuja analewa, anakojolea chakula. Yenye nimepikia watoto, watoto wananiuliza ni nini hii mama? Kwani ulipika chakula na maji mingi aje? Mimi nachukua chakula na ficha. Na naenda kwa neighbor naomba chakula, nakuja napea watoto juu hata nikipika itakojolewa tu. Anakuja nafungulia mbuzi zinaenda kukula mahindi ya wenyewe.
Ngoja kwanza.
Mimi nalipishwa.
Wakati anakuja amekojolea chakula, ni yeye alinunua hii chakula?
Si yeye, si ni mimi nimeenda kibarua.
Anakuja tu hivi anapata chakula ziko kwa sufuria anakojoa.
Anasema ati ni wanaume wamenunua.
We.
Mpaka sasa nikaona sasa
Na anaikojolea mbele ya watoto.
Mbele ya watoto. Siku moja ndio alikojolea mbele ya watoto. Mpaka wakasema hao watoto Huyu kijana mdogo aliniambia, "Mamu, nitarudi hapa nikitairi. Ile siku nitarudi hapa, nitarudi nikitairi mama." Lakini huyo mtoto akashikwa na huzuni, mtoto akaanza sijui kugonjeka. Nikaona sasa watoto wameshikwa, ule mwingine alikuwa na perform vizuri, alikuwa namba 1, akarudi namba 4. Si nikaona sasa hao watoto wameanza sasa kufikiria mambo ingine. Sasa kufungua Januari 5, Januari tukakaa Januari ya kwanza mpaka Januari 5. Hapo ndio sasa ilichacha. Alikuja akasema nimechukua pesa yake. Akaingia kwa saduku. Venye aliingia kwa saduku akatoa hiyo saduku, akatoanisha manguo yote. Alikuwa rafiki yake alikuwa hapo nje anamngojea waende wakunywe pombe. Na walikuwa wamelewa na wamekuja saa 6. Sasa walikuwa wanarudi tena. Saa hiyo venye alikuja akaanza kufuruga kutoanisha vitu zake manguo kwa saduku. Venye alimwaga zote akapata pesa yake. Akasema, akaniambia haijaibiwa. Lakini akaambia ule ako nje imeibiwa juu hataki kwenda na kurudi na yeye kukunywa.
Kukunywa.
Haya, huyo mjamaa akaenda. Venye alienda huyu nikamwambia si ukae chini nikupee chakula. Akasema mimi niko sawa na sina vita.
Uko sawa.
Leo sina vita. Akachukua karatasi yenye ilikuwa watoto wafungue shule. Venye alichukua karatasi akaniambia kuja hapa unisomee wanataka nini na nini.
Oh.
Nikamsomea. Nikamsomea mara ya kwanza. Unaona ni mlevi tu. Venye nilimsomea huyu mwanaume akaniambia kubafu wewe. Nikamuuliza kwani wewe hujui kusoma? Akaniambia kubafu kuja hapa. Nikasongea nikitetemeka juu amefunga nyumba na amekaa hapo kwa mlango. Sasa nikafikiria sasa ni kuuliwa leo. Venye alichukua nikamsomea mara ya pili. Tena nikamsomea mara ya tatu. Venye nilimsomea mara ya tatu mimi sikujua kenye kuliendelea. Niliona mtu amechomoa nyahunyo. Akanichapa nyahunyo 5. Mungu akanipea nguvu. Nikachukua hiyo nyahunyo nikaficha. Venye nificha hiyo nyahunyo akanichukua akaanza kuninyonga. Venye alininyonga tena nikapata nguvu nikamrusa. Akachukua ile akanichukua tena. Akanigongesha meza hapa. Nikafura. Akanichukua tena.
Na watoto wako wapi?
Wako wamelala.
Okay.
Akanichukua hapa akanifinya huku mbavu. Akanichukua juu akanigonganisha chini kwa meza. Venye alinigonganisha mimi nikapiga nduru. Venye nilipiga nduru watu walikuja. Wakavunja hiyo nyumba. Venye walifunja hiyo nyumba, mimi nikatolewa kama siwezi kutembea.
Kama huwezi kutembea.
Siwezi kutembea. Sikuwa naweza kutembea. Wakanipeleka hosi hiyo usiku. Venye walinipeleka hosi usiku, wakachanga pesa, wakanipea 2000, wakaniambia sasa usikae hapa tena. Hapa utauliwa. Na wakanisimamia nikatoa nguo zangu. Sikuweza kutoa zote juu nilikuwa natetemeka.
Hata hiyo nguvu una uoga.
Sina. Mmoja ndiye aliambiwa twende na yeye nimuonyeshe pahali nguo zangu ziko. Sasa wakanitolea. Huyo mama akanitolea, rafiki yangu. Venye alinitolea mimi nilitoa nikitetemeka, na akaniambia leo ukilala hii kwa hii mboma nitakuua leo. Na akachomoa ile silaha. Alikuwa ameificha hapo kwa mabati. Hiyo silaha alinifanyia hivyo, watu wakapiga nduru wote. Venye walipiga nduru wote sasa wakasema sasa hapa ni kifo. Wasi hata wao wakafikiria sasa wamshike wote. Chifu akakuja. Venye alikuja sasa hiyo mambo ndio iliendelea Vizuri.
Vizuri.
Mimi nikasindikishwa mpaka wakaona nimeenda kabisa. Na walikuwa walinipeleka hiyo suru nini hosi usiku. Sasa mimi sikuenda mbali, nikaenda kwa kazini yangu hapo karibu juu kesho watoto walikuwa wanafungua shule. Ndio nisirudi huko kabisa, nikaenda nikaambia teacher venye kuliendelea.
Kuliendelea.
Sasa teacher akaniandikia barua. Nikatoka hiyo Nikatoka hiyo sasa nikapewa barua ya shule.
Shule.
Nikaenda sasa venye nilienda nikakaa nikaanza maisha yangu. Maisha yangu ikakuwa ngumu. Ikaendelea kukua ngumu juu siku uko sijui ni wapi, ni maisha mapya, sina kitu, sikubeba hata sufuria.
Sikubeba hata kijiko, ni manguo peke yake. Sasa nikateseka, saa hii ninateseka kabisa, hata uniform ya watoto sijanunua. Hata nguo zenye ni zenye tu nilitoka nazo kwa nyumba. Sina mitungi ya kuchotea maji, napewa hapo mbili. Sina nini vitu za kulalia. Watoto shule wanasoma na kusumbuliwa, wakifukuzwa. Kama hii tamu hawajasoma. Nikienda kuongea kwa ticha wananiambia nikuje na pesa. Sasa mimi nimeona maisha yangu imenilemea kabisa. Nataka tu usaidizi kwenyu.
Na nikuulize, umesema kuna wakati alikuwa analewa na anakuja kama amejipupulia. Nguo nani atafua?
Ni mimi nitafua. Nikikosa kufua sitalala hiyo nyumba. Hiyo nyumba sitalala.
Anakufanya ufue nguo zenye ziko na pupu? Pupu ya mtu mzima?
Zingine mimi natupa kwa choo.
Na unavumilia tu?
Ninavumilia tu. Ile mtu unasemanga mtu atakuja kubadilika.
Yeah. Wewe unaamini hivyo atabadilika?
Mi nilikuwa naamini atabadilika. Sasa wakati wa mwisho ndio niliona huyu atanipeleka tu kaburi. Mpaka mama yangu akasema hapana. Usiende hiyo boma. Na sasa kwa ubaya mama yangu hana uwezo. Anakaa kama mimi tu mtu wa kutafuta kibarua.
Yeah. Kwa hiyo ndoa, ukiangalia hivi ile kimwanamke tu ama bibi, unaona ni kuna kosa uliwahi fanya kwa hiyo ndoa? Kama bibi tu ya huu mtu.
Mi kosa yenye nilifanya ni kwenda kutafuta tu vibarua. Hiyo tu.
Hivyo tu, hiyo ndio ilikula ndoa yako.
Kujitafutia.
Lakini kwani mbona hataki ufanye kazi na hata si ati ako na hiyo uwezo ya kuwalea vizuri watoto ama wewe?
Juu ukienda utaleta mabadiliko kwa Na ndio hataki, anasema ati uko na wanaume nje.
nyumba. So ungetaka kufanya nini ama kushikwa mkono kwa njia gani?
Mi naweza taka, mi ni mtu wa biashara. Na ninajisikianga tu niko na hiyo neema ya biashara. Sasa ninaweza ona nikipata pesa angalau naweza weka kasoko. Angalau ya kukatakata mboga, nyeni, hizi sukuma. Juu hiyo utakosa chakula kupatia watoto. Utakosa kabisa nini school fees ya kuwalipia na pesa ya kulipa nini kuleko nini kukodi nyumba.
So ushikwa kwa hivyo sasa unaweza peana namba yako ama haitakuwa sawa?
Namba naweza peana juu mi nataka usaidizi. Juu watoto nasikia vibaya juu hawasomi. Na watoto wenyewe ni werevu. Na wanalia wakisema ni wao tu hawaendi shule.
Kwa hivyo unaweza peana tu namba basi kwa mtu yoyote atakusikiza.
0799 66 98 24.
Rudia.
0799 66 98 24.
Okay. Kusema tu kweli, wacha niseme mtu kama hana haja na wewe huwa anakutafutia makosa tu.
Unatafutiwa tu makosa. Hata unaweza toka hapo nje na uko kwa hiyo mboma na hujaenda mahali, akutafutie tu akwambie umetoka nje kwa wanaume.
Anakutafutia tu makosa na wewe huna makosa.
Hata kuna siku ingine niliendanga kwa choo. Choo tu. Nikatoka usiku nikaenda kwa choo masaa ya saa 6. Alikuja kuanza kunipiga ngumi ati nimetoka kwa wanaume. Natokanga nje kuenda kwa wanaume.
Pole, lakini kwa yote tunashukuru Mungu uliweza kutoka. Na tunatumaini pia Mungu akufungulie milango ndio muweze kuishi maisha mzuri, maana umeteseka ya kutosha na huenda ikawa hii ndio ya mwisho. Wacha nikwambie, shida haina, iko na mwisho. Haina mizizi. Mkikuyu anasema thina ndũrĩ mĩri. And I believe God atakufungulia milango. At least umeongea. So asante kwa kuongea na and ubarikiwe na hope God atafungua milango.
Amen.
Shukran.
Amen.
Haya. That is the story of Wanjiru. It is heartbreaking to hear A full grown man anaweza enda mahali na anarudi kwa nyumba, anapupu kwa nyumba, anasusuria chakula. That is the most heartbreaking thing you can do to a person. I don't know what happened to telling someone huna haja na yeye. What happened to telling someone to walk away or rather walking away if it doesn't work. Kuna vitu zingine ukifanyia mtoto wa mtu hata ni laana tu. This woman needs our help as Bear Talk family. Si tumshike mkono at least we, hata kama ni hiyo kibanda tumfungulie aweze kukidhi mahitaji ya familia na watoto so that we can put a smile on her face. Her number is there and I wish to reach her out. You can. That is her story. I have been your host, MERCY NDARU, doing the most. Thank you so much for watching and see you in the next video.